Wa kwanza ku release taarifa yake alikuwa ni Alexander Isak ambaye pamoja na vitu vingi ambavyo alivielezea, moja hapo ikiwa ni kushindwa kuhudhuria katika ile gala ya PFA ambayo ilitoa kikosi bora cha mwaka cha EPL, lakini pia ilitoa mchezaji bora wa mwaka EPL pamoja na mchezaji kinda. Alielezea kuhusiana na namna ambavyo alikuwa disappointed ama namna ambavyo hakufurahia swala la Newcastle United kugoma kumwachilia kuondoka klabuni hapo, akisisitiza ya kwamba alikuwa na makubaliano baina yake na uongozi wa klabu ya Newcastle United wa kuondoka klabuni hapo. Hakuelezea ndani ya barua yake, lakini kwa mujibu wa taarifa zinavyozidi kwenda, watu mbalimbali walioripoti taarifa hiyo uhamisho wa Alexander Isak wanasema makubaliano kati ya uongozi wa klabu ya Newcastle United pamoja na Alexander Isak ilikuwa ni kwamba ikitokea klabu kubwa imeleta ofa ambayo inathaminishwa na uwezo wa Alexander Isak, basi ni wazi kwamba klabu ya Newcastle United itapaswa kumwachilia. Lakini kugoma kumwachilia hata mara baada ya ofa ya pauni milioni 110 ya klabu ya Liverpool, maana yake Alexander Isak alichukulia kama kuvunjwa kwa ahadi ambayo waliweka baina yao. Sasa saa chache baadaye klabu ya Newcastle United pia nayo imetoa taarifa yake na imesisitiza ya kwamba hakukuwapo na makubaliano yoyote yale baina ya Newcastle United na Alexander Isak kuhusu kumuuza kama ambavyo watu wengi wanasema, lakini pia kama ambavyo Alexander Isak mwenyewe amesema katika barua yake. Maana yake wanamaanisha ya kwamba hakuna broken promises yoyote, hakuna ahadi yoyote ile ambayo ilivunjwa kati ya Newcastle United pamoja na Alexander Isak kuhusu mchakato wa yeye kuondoka katika klabu hiyo ya Newcastle United. Sasa watu mbalimbali wamejitokeza kuzungumzia swala hilo, na mmoja kati yao ni Alan Shearer ambaye amezungumza na kusema ya kwamba inawezekana dau la pauni milioni 110 ni dogo kwa Alexander Isak, lakini kuendelea kumshikilia mchezaji ambaye hana furaha katika klabu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mchezaji huyo kushindwa kuperform vyema, lakini pia kuongeza negative energy kwa wachezaji wengine.